Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu alkhair wa jazallahu alqari khairal jazaa aina khairan. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sababu waliambiwa makamu anakuiteni ana kikao na nyinyi maimamu mashehe. Leo kwenye ratiba hata makamu hakutajwa kwamba atazungumza, watu wanajiuliza. Nikwambieni kwamba makamu kaamua kukuleteeni zawadi, kakuleteeni zawadi ili mupokee zawadi hiyo. Zawadi hii kakuleteeni vitu vitatu, watu watatu ambao si aghlabu katika mnasaba mmoja ukawapata na wote wakazungumza kwa wakati mmoja, na kila mmoja hakika kama ingekuwa ni bidhaa watu wangenyanyiana katika kuichukua katika soko. Kwa hiyo sasa kile ambacho makamu akakuitieni, niseme haya, nikupeni tambihi mapema, mwenye kikaratasi, mwenye kalamu yake akitayarishe, kwa sababu nikitamkwa halirudiwi tena. Kwa hiyo insha Allah, sasa kwa heshima na taadhima, sasa nimuombe Amiri Faridi Haji Ahmed, amiri wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar, aje sasa azungumze na hadhara hii. Naamini kwamba ataacha athari itakayokumbuka katika maisha yetu yote. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaid al-ghurr al-muhajjalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad في الأولين والآخرين ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukakusanyika hapa ili kufanikiwa na kujumuika na mheshimiwa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ailipe familia yao kila la kheri, awalipe wazazi wetu kila la kheri, na kila aliyetoa mchango hata kama wa kuinua tu tofali akaliingiza katika hapa msikiti, hata kama alitoa wazo tu au hata kama aliridhia jambo la kheri lifanyike, Mwenyezi Mungu hapotezi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Na tunamuomba Allah jalla, jalla jalalu ajalie kazi yao hii ya kifamilia, ajalie na baraka na kheri. Allah jalla jalalu kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, Allah atampa jumba la kifahari, atamjengea nyumba ndani ya pepo. Allah atujalie katika hao. Wallahi ni mambo ya kheri sana familia hii ya wazee wetu, hawa ni wazee wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia mawazo kama haya ya kheri kufanyika maeneo kama haya, wallahi tuyashukurie, tuyashukurie sana. Na naamini mtu anapokuwa anatafakar jinsi gani ile taufiki ya Mwenyezi Mungu kumpa akafanya jambo la kheri kama hili, wallahi anapaswa vile vile mtu kutokwa na machozi na kufurahi. Ni machozi ya furaha mwanadamu anapoona amefanikiwa kufanya jambo fulani la kheri. Almu'min ni yule ambaye sarrahu au sarratuhu ta'atu, ile taa yake anayoifanya inampa furaha katika nafsi. Kwa hiyo tuone kuwa haya ni mambo ya kheri. Ingekuwa mwanadamu halipi lolote zaidi ya kuingia kule peponi, basi ameshapata kila kitu. Hata ingeambiwa kwenye pepo hakuna nyumba, lakini Allah jalla jalalu anaahidi nyumba za fahari zilizokuwa ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndugu wa Kiislamu, misikiti imejengwa kwa malengo yake na malengo makubwa. Allah jalla jalalu amewatwisha na kuwasifu waja maalum Na tukirudi kwenye historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuta kazi hizo jinsi alivyokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti kazi yake moja kubwa sana ni kuwaunganisha Waislamu, kuwafanya wawe kitu kimoja, wawe ndugu wenye kupendana, wenye kuthaminiana na wenye kueneza amani na utulivu baada ya wao kuungana kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nakuombeni sana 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 watu wa eneo hili tuyaenzi haya, na kuyaenzi ni vitendo vyetu vitakavyoonyesha katika misikiti kama hii kuunganisha watu. Jambo kubwa alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Madina tu, akha baina al-Ausi wal Khazraj, aliunganisha makundi mawili khasimu makubwa sana yaliyokuwa yanapigana kwa miaka zaidi ya 100 na hebu jiulize, ili jambo lilipata uzito kiasi gani? Ndugu Waislamu, wakati mnafanya kazi kama hiyo ya kheri ya kuunganisha na kusuluhisha, tuwe tunaikumbuka ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna kheri baina ya minong'ono mingi wanaonong'ona watu, illa man amara bima'ruf, illa man amara bisadaqatin, ila atakayeamrisha kutoa sadaqa. Usiwazuie watu wakija na kheri zao. Kuna mtu anakuja na shida, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo chetu. Hakuwa tajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini angelitaka kuwa jabali la Uhud ligeuziwe ajaliwe kuwa ni dhahabu, ingefanyiwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kutufundisha misikiti tuitumie vipi. Kuna watu wanatogezewa na shida zao, kuna watu wanakuwa ni wajane, hali zao mbaya kabisa, kuna watu ambao wanakuwa ni mayatima, au wanatizamwa na nani kama hawajatizamwa na msikiti? Hizo ndio kazi ambazo alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo ndani ya msikiti wake, walikuja watu ambao wanasema mujtabin nimar, hata zile nguo zao walizovaa hawana nguo za kuvaa. Wallahi wamevaa yani ngozi za wanyama. Mtu anajistiri alivyoweza kujistiri. Alitokwa na machozi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama katika msikiti na kuwaambia Waislamu, na wallahi haukupita muda mfupi tu tayari zikawa kuna kaumaini, mashungu mawili makubwa ya vyakula na nguo zilizokuwa zimewekwa kwa ajili ya watu wale waliokuja wanyonge. Kwa hiyo misikiti ituunganishe, misikiti iwe ni kimbilio la watu. Bali Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alikuwa likitokea tatizo lolote nyumbani, basi yeye anakimbilia kule msikitini, ende angalau akae tu kule msikitini. Ndugu Waislamu, miongoni mwa jambo kubwa sana ambalo litampa mtu nafasi katika nafasi saba siku ya Kiyama ya yeye kupata kivuli katika wale watakaopata vivuli vya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu yule ambaye moyo wake unapenda msikiti. Ndugu Waislamu, tupende msikiti, na wallahi hakuna sababu ya kutokupenda msikiti kwa zama zetu hizi, hakuna. Hebu tujiulize, nani kati yetu sisi tuna asilimia ngapi tuliokuwa humu ndani mwenye nyumba yake iliyokuwa imependeza kama huu msikiti? Hebu tuambizane ule ukweli. Wengi wetu hatuwezi kufikia ndani ya majumba yetu kupendeza kama msikiti. Na hata kama nyumba yako imependeza kama msikiti au zaidi kuliko msikiti, utulivu utakaopata msikitini huwezi kuupata pahali popote pengine, huwezi kuupata kabisa. Ni maeneo ya utulivu na maeneo ya khairati ya kuchuma. Wewe jiulize mwanadamu, kila sekunde unaokaa humu ndani malaika hawachoki, wanakuandikia we thawabu. Wallahi, ingelikuwa najua mtu ule ujira anaupata mwanadamu, kuwa wewe umekaa hapa msikitini, kila ukikaa kuna mtu amekusimamia, kila ukikaa dakika moja anatoa 10,000, kila dakika ya pili 10,000, kila dakika ya tatu 10,000, kila dakika ya nne 10,000. Hivyo kweli msikiti atapata mtu nafasi angalau ya kuingia ndani kukaa? Lakini wallahi hatujui thamani, wallahi alazim, wengi kati ya Waislamu hatujui thamani ya msikiti ya kuchuma khairati soko humu ndani. Ndugu Waislamu, tutandike amani. Itaanza ndani ya msikiti kwa kuonesha mapenzi na udugu baina yetu. Jambo jingine kubwa ambalo linatakiwa kufanywa katika misikiti ni elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia kwenye hadithi ya mashhur, hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Anasema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت وتصوم رمضان. قال أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال أخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أمارتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. هو الإسلام إلى آخر ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. Huyu aliyekuja kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia Bwana Umar bin Khattab, amekuja mtu mweupe, nywele zake nyeusi, haonekani kuwa anatoka safari ya mbali. Mtu aliyekuwa si mgeni akionekana zama hizo lazima ajulikane. Ameshakata majangwa, safari ya muda mrefu, hivyo atafika mjini pahali penye watu, afike hali ya kuwa ni msafi. Ataupatia wapi usafi huo? Hakuwa hata na athari ya safari. Anaonekana kama katoka kwenye nyumba hii, kisha jipamba uzuri, kapendeza, nguo zake nyeupe safi kabisa. Kaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawapita watu wote. Alipofika akakita magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaunganisha magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka mikono yake juu ya mapaja yake kwa utulivu na heshima na taadhima. Akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, nielimishe kuhusiana na Uislamu. Ikisha akamwambia nielimishe kuhusiana na imani. Ikisha akamwambia nielimishe kuhusiana na ihsan. Ikisha akamwambia nielimishe kuhusiana na kiyama. Ikisha akamwambia nielimishe kuhusiana na dalili za kiyama. Sitaki kuingia hapa, tukiingia hapa tutachukua muda mrefu. Huyu mtu baada au huyu kiumbe baada ya kumaliza aliyouliza, na akionekana ni mtu kabisa, akaondoka. Anasema Umar bin Khattab, thumma intalaqa falabithtu maliya. Anasema aliondoka mtu huyu. Umar bin Khattab anasema nikakaa muda, inasemekana alikaa siku tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamuuliza, ya Umar, atadri man as-sa'il? Yule aliyekuja siku ile akauliza, unamjua we? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Allah jalla jalaluhu mwenye kujua na mtume wake, mimi sijui. Akamwambia, innahu Jibril atakum liyuallimakum dinakum. Yule si mtu kama ulivyomwona shepu yake ni mtu, hawezi kuja kwa shepu yake. Yule ni Jibril, amekuja ili kukuelimisheni dini yenu. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, misikiti mbali ya kuwa ni sehemu ya jamii ya kutandika amani na utulivu na kheri na kuunganisha na kusuluhisha na kuwasaidia wanyonge, wagonjwa na kuwasaidia mayatima na wengineo, ni sehemu ya kitovu cha kupata elimu. Tugeuze misikiti hii sehemu ya elimu. Tukija siku nyingine tukute wasomaji kama yule aliyetusomea hapa kijana, Mwenyezi Mungu amlipe la kheri. Kasoma kwa sauti nzuri kabisa, kasoma kwa utulivu. Bila shaka tumeambiwa ni mwenyeji hapa. Itakuwa ni maajabu kama tutatembelea baada ya mwaka tukakuta watu hawajui kusoma Qur'an. Hatuna sababu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni mwenye kusoma Qur'an na akaielimisha. Kwa hiyo yule kijana afanye kazi ya kuelimisha hii generation, watoto wasome Qur'an. Alhamdulillah, tumemwona shekhe hapa ametupa tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuisoma Qur'ani matini na kujifundisha, na kuna uwezo wa kusoma tafsiri ya Qur'an, na tusiache lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an, ndio unaweza ukaifahamu ya Qur'an yenyewe. Lugha ya Kiislamu isikuchosheni, lakini misikiti ni maeneo ya kheri, maeneo ya wewe ya kuchuma thawabu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhillu, Watu aina saba watapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya hicho. Miongoni mwa hao wanaopenda misikiti. Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Una shida yako, kimbilia msikitini, nenda kakae, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefundishwa dua nyingi, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Ni dua ya kuondoa shida, dhiki. Imani tu yako itakuwaje ya kuamini vitu kama hivi? Nikuhusie ni kubwa zaidi, nayo ni kuhifadhi sala za jamaa. Hii misikiti ingelikuwa sio sala ya jamaa, pengine hata usingeona umuhimu wa kuwepo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Ulikuwa unatuona zama zetu, kama ungetufuatilia basi ungetuona ya kuwa hakuwa akiacha sala ya jamaa illa mnafiq anayejulikana sasa huyu mnafiq. Leo Waislamu wallahi tunafika pahali tunakuja kuzika ndugu yetu, tunaimuingiza msikitini kumswalia, watu wamesimama nje wanazungumza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni huzuni iliyoje ndugu wa Kiislamu. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama salah, jambo la mwanzo la kuhesabiwa mtu siku ya Kiyama sala yake. Tuhifadhi sala, nakupeni zawadi na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuihuishe sunna hii. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa msikitini akimdhukuru Mwenyezi Mungu baada ya sala ya alfajiri mpaka linachomoza jua, tena linavuta kidogo kwa wastani wa sasa hivi kama saa 1 asubuhi au saa 1:15, ikiwa hana ulazima wote mwanadamu. Tuhifadhi. Man ahya sunnati faqad ahabbani, anayehuisha sunna yangu huyo amenipenda. Wa man ahabbani kana maiya fil janna, na atakayenipenda atakuwa nami katika pepo. Allah atujalie katika hao. Kaa, lete nyuradi, lete dhikri, soma Qur'an, lete istighfar. Man lazama alistighfar jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Wewe sema astaghfirullah ukimaliza swala alfajiri, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mpaka lichomoze jua, utapata zaidi ya 1000, 2000, 3000 unaweza kupata. Ukimaliza hapo swali, nini ujira wake? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alfajra fi jamaa thumma jalasa yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn, atakayesali swala ya jamaa alfajiri akakaa na mdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka likatoka jua, akamalizia kwa kusali rakaa mbili, kutibat lahu ajru hajjatin wa umra, anaandikiwa fadhila ya kuwa yeye amefanya nini? Ameenda kuhiji na ameenda kufanya umra. Sasa hivi utasikia hapo tunatangaziwa 5500, 6000, 6500, jana nasikia mpaka 10,000 watu wa VIP. Shekhe, unazipata hapa hapa kila siku, kwani usizipate? Akikujalia Allah uwezo utakwenda, lakini hizi unazipata hapa hapa kila siku, kwa nini usikose? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie miongoni mwa wale ambao wanaokimbilia khairat. Kila aliyefanya ya kheri katika msikiti huu na kuchangia hata mawazo, Allah amlipe na ampe yale aliyoahidi Allah jalla jalalu ya kumjengea kasran fil janna. Na sisi aturuzuku kila la kheri, atujalie wenye kuimarisha hii misikiti kwa njia ya kheri, wenye kuungana kwa njia ya misikiti kama hii, na wenye kuzidisha mapenzi baina yao, wenye kuelimika kwa kupitia chemchemu hizi za toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Naam.
Jazakallahu khairan jazaa. Na nadhani sikukosea niliposema kwamba Mheshimiwa Makamu akuleteeni zawadi.